Na Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kimetangaza kutohudhuria uzinduzi wa daftari la kudumu la wapiga kura kupitia mfumo wa BVR unaotarajiwa kufanyika Jumatatu ijayo katika mji wa Makambako mkoani Njombe, huku kikiituhumu Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC kwa kutoweka wazi utaratibu wa zoezi hilo. Tupate taarifa kamili kutoka kwa Kakuru Msimu.
Mwenyekiti wa CHADEMA Taifa Freeman Mbowe ametoa kauli hiyo jijini Mbeya wakati akizindua baraza kuu la wajumbe wa chama hicho kanda ya Nyanda za Juu Kusini inayojumuisha mikoa ya Mbeya, Ruvuma, Iringa, Njombe, Rukwa na Katavi. Miongoni mwa sababu zinazotajwa kuchangia chama hicho kususia zoezi hilo ni mabadiliko ya mara kwa mara ya ratiba kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi ambayo imekuwa ikilalamikiwa na vyama vya siasa, huku Freeman Mbowe akiahidi kutohudhuria licha ya kupewa mwaliko kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
Huyu mtu anaitwa Darrell Goetz, Marekani, ambaye huyu alisimamia programu nzima ya kuandikisha wapiga kura nchi inaitwa Bangladesh, ambako waliandikisha watu milioni 80. Anasema zoezi hili haliwezi kuchukua chini ya mwaka mmoja kulitekeleza. Tume wanataka kuitekeleza Tanzania katika nchi ambayo haina teknolojia, haina infrastructure, haina uelewa na haina fedha. Wanataka kufanya kwa miezi miwili au mwezi mmoja na nusu.
Mkutano huo unaowaleta pamoja wajumbe hao unalenga kuweka mbinu na mikakati ya ushindi kuelekea uchaguzi mkuu wa rais wa bunge na madiwani, huku Tume ya Taifa ya Uchaguzi ikinyoshewa kidole kwa kushindwa kufanya maboresho mapema ya daftari la kudumu la wapiga kura.
Kujadiliana namna gani ambavyo tunaweza tukaboresha nguvu zetu, tukaboresha mikakati yetu ili kuweza kulinda na kuyabeba matumaini ya Watanzania ambayo ni wazi sasa yako mikononi mwa CHADEMA, ni wazi sasa yako mikononi mwa UKAWA.
Ukiachilia mbali changamoto hizo, kuelekea uchaguzi mkuu, CHADEMA pia imetoa kilio chake kwa jamii kuwalinda na kuwatetea watu wenye ulemavu wa ngozi albino kufuatia mauaji yanayoendelea dhidi yao.
Kila mmoja mahali pake, tuwape ulinzi hawa wenzetu. Ninawaombeni sana, ni binadamu kama sisi. Tofauti tu ni kwamba wao wana rangi iliyo tofauti na sisi, lakini hawakuomba, imetokea bahati mbaya. Ndivyo Mungu alivyopenda.
Zoezi la uzinduzi wa daftari la kudumu la wapiga kura kupitia mfumo mpya wa Biometric Voter Registration BVR linatarajiwa kuzinduliwa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mizengo Pinda Jumatatu ijayo. Kakuru Msimu, Azam TV, Mbeya.